Ukimwangalia Djigui Diarra leo, siwakosei heshima Prison, lakini ile mechi hata mimi ningevaa gloves za Diarra ningeweza kucheza, sababu hakuna mpira wowote wa hatari ambao umemfikia. Walikuja na dhamira ya kukaa nyuma wapate alama moja, na sisi tulivyo wakatili tukawapa kimoja hiko hiko kinaitwa kimoja cha mahangaiko, yaani kile kilichowatoa Mbeya kikawapeleka Tabora kikawarudisha Dodoma, ndio kimoja cha mahangaiko. Sasa hizi watakuwa wanasikilizia maumivu.
Tukisema kwamba jini katoka lakini mganga yuhoi, tuko sawa au?
Kwa nature ya pitch ilivyokuwa, plani ya wapinzani ilivyokuwa, aina ya mechi ambayo tumecheza mfululizo, tuna kila sababu ya kuwapongeza wachezaji wetu leo. Wanasema kwenye mpira viashiria vya timu bingwa ni katika moment kama hizi. Timu kama likishapatikana hilo goli watu mnakuwa hoi.
Huyu.
Si mliona tulivyokuwa hoi baada ya kulipata? Ni goli moja ambalo mnahangaika, yani mnamsachi mtu.
Unaamini nyie,
Alafu lina maumivu. Wewe unafikiri Prison mahangaiko yote hayo na viahadi walivyopewa, saa hizi kila kitu sifuri. Pointi wamekosa, wamehangaika na hela hizo walizoahidiwa pia wamekosa. Zero.
Unaamini hili hapa furaha sana kwa sababu waliocheza jana wakapata ushindi, wanaamini wana furaha zaidi kwa sababu wameufunga. Nasema wafunga wale na nyie pia mnaumia kuwafunga Simba.
Sisi uzuri ni kwamba Simba wana kazi mbili msimu huu. Kazi ya kwanza wanatakiwa iombee dua timu yao ishinde. Kazi ya pili wanatakiwa iombee Yanga ifungwe. Ni kazi ngumu kweli hizo wanafanya. Sisi ni moja tu kazi yetu, Yanga ifunge pointi 5 tofauti. Wao wanatakiwa washinde kwanza, Mungu awasaidie, alafu waketi tena chini waombe Mungu Yanga afungwe. Na tukifungwa zinabaki mbili. Tamu hiyo.
Inabidi mfungwe nyingine tena.
Tufungwe nyingine tena.
Wanasema ninyi mnacheza sana mechi zao, mnawasaidia watu ambao wanacheza nao.
Wanaumia.
Yaani ninyi mnaumia kwamba hizo timu pinzani ambazo zinacheza na Simba kufungwa.
Sasa mimi nikae kileni kwa tofauti ya pointi 5, niumie na mtu wa pili anayeshinda. Je, ina make sense ndugu yangu?
Ndio wanavyosema.
Hai make sense. Hapana, ndio nakwambia hao washapagawa. Unajua point 5 ni nyingi nyie. Zioneni tu hivi, point 5 ni nyingi mno. Yaani ni mechi mbili hizo. Mechi mbili wanatakiwa Yanga apoteze. Kwa kila wakichekecha ndio maana wanakuwa wanaongea kama watu ambao wamemezeshwa dawa. Mtu kamezeshwa dawa usiku, akiamka asubuhi usembe anaongea tu, ndio kama wale.
Usema
Kwa sisi hivi tunawatazama tu eh.
Urejeo wa Feitoto, urejeo wa Feitoto hauwatoi.
Sasa mimi unanihusu nini unajua Feitoto?
kwamba mnakutana nao
Sawa amerejea, sasa mimi nanihusu nini yani?
si mshuti wa mbali ile.
Aya, mimi nanihusu nini Feitoto kurejea? Karejea kwenye timu yake.
Kwenda kucheza kwenye kibendera.
Karejea kwenye timu yake na maisha yanaendelea.
Yaani anaulizaga wasiwasi kutokana na ubora wake.
Fei ni mchezaji mzuri na always kwenye mechi kubwa huwa anakuwa na impact yake. Lakini mimi hainihusu arejee. Unaona Ibenge akaja na plani asimpange. Sasa tukamwaza Fei, Ibenge akamweka bench. Ya, umeona pale nani ile nini lile nani naitwaje lile?
Bora.
Kitamba la bora. Jana limekaa bench limesugua. Na lile lingine pia refu limesugua. Ibenge ana mbinu, kayasugulisha majiant mawili, sio mchezo. Nataka ujasiri kusugulisha giant player mbili bench. Ibenge ana mbinu nyingi. Kwa hiyo tukamwaza Fei, akaja na wale kina mzee Hussein, mpaka watu wake wa under 20. Akaja nao. Muda rais amelita?
Asante sana.
Basi shukrani sana.